Kitabu cha Luka sura ya 22 ule mstari wa 53.
Ni kweli ndugu yangu, kuna mambo mengi umekuwa ukimwomba Mungu miaka mingi, lakini upati.
Yesu akasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyesha mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na saa ya mamlaka ya giza.
Hebu leo hii mwambie Mungu, mwaka huu usipite bila kutenda muujiza.
Nahitaji nikuambie mpendwa, uliyekuwepo mahali kokote, hii ni semina ambayo Bwana ameileta kwa ajili yako ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa kuunganisha mitume na manabii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufunguliwa kwako.
Haleluya. Tenda Bwana,
Hii ndiyo saa yako ya kufunguliwa. Yamkini umehangaika sana, umeenda sehemu mbalimbali, umeombewa sana, lakini saa yako ilikuwa bado. Huu ndio wakati ambao mitume na manabii watakwambia saa yako inayofaa kufunguliwa, watakwambia saa yako ambao na wakati unaofaa kufanikiwa. Wapo watu wametembea kwenye saa ambao sio zao, wamefanya biashara nyingi, lakini kwenye mida na majira ambao sio ya kwao.
Tenda sasa,
Nabii na mitume na manabii watakusanyika mahali hapo, watakwambia majira yako ya kufanikiwa.
tenda,
Wengi wamekuwa wakipoteza kwa sababu ya majira wanayotumia sio ya kwao, yamkini au kufanikiwa kwa sababu si majira ya kwako. Ukifika katika semina ambayo itaanza Jumatano, ni semina ambayo mitume na manabii wataelekeza, watakufundisha, watakuonyesha muda wako rasmi, muda wako rasmi, muda wako rasmi, wakati wako mzuri, namba yako ya bahati ambao unatakiwa uitumie, muda wa bahati, muda ambao Bwana ameweka kwa ajili yako, kwa ajili ya mafanikio yako.
Ni kweli ndugu yangu, umeteseka, umeonewa vya kutosha. Leo mwambie Yesu, mwaka huu usipite bila kutenda muujiza.
Ndugu, hii semina ni sio ya kukosa, itafanyika Kigamboni Feri. Watakuwepo mtume wa Mungu kutoka maeneo yale ya Gongo la Mboto, lakini atakuwepo nabii kutoka Mbeya na nabii mwenyeji kutoka Kigamboni.
Kazini mwako unanyanyaswa
Wataungana wote hapa pembeni ya kikaa Robert, hapa kikaa Teremsha, hapa kikaa Nabii Lufingo, na kwambia kuna baraka.
na wala hauna mtetezi. Wewe walio wageni.